Ni muda mwingine namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo yanapita hapa kwetu, wagonjwa wanaopita kwetu. Namshukuru sana Moshi amefika kwetu kutoka Iringa, tumemhudumia hapa na ameendelea vizuri. Tuko na bibia kutoka Zanzibar, tuko na wengine kutoka Nzega, tuna wengine kutoka Shinyanga, kutoka Dar es Salaam. Ni wagonjwa ambao wanatutembelea wakiwemo wale wanaotoka Kenya na nchi nyingine, Marekani na nchi nyingine za jirani kama Uganda na kadhalika. Tunamshukuru Mungu, wanakuja wakiwa na maumivu makali sana ya migongo, na wanapofika kwetu tunahudumia kuanzia siku ya kwanza mpaka siku 6, wengine siku 14, wengine mwezi mzima, yawezekana hawezi kutembea kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, wale wote wanaofika kwetu wanaondoka wakiwa wenye furaha. Kama ndio mara yako ya kwanza kuniona nikiwa na mama huyu, huyu ni mama ambaye tulitumiwa picha yake kutoka kule mkoani Manyara, kijiji kinaitwa Dosidosi. Mama huyu nilivyomuona, ukweli nilipata imani, niliingiwa huruma. Ni mama ambaye nilimuona akiwa anapika kwenye kuni, jicho lake likiwa na kidonda kikubwa sana, kidonda ambacho kilikuwa hakivumiliki. Kwa hiyo nilijaribu kuuliza ni ana tatizo gani, nikaambiwa ana shida ya saratani na kilo yake iko chini sana, hawezi kufanyiwa matibabu yale ya mionzi. Nilichokifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia tunazijua habo miti shamba ambayo ina uwezo wa kusaidia kidonda kwa asilimia kubwa na mtu akasurvive akapona. Nilitafuta nauli nikishirikiana na taasisi ya The Desk Chair Foundation na wadau wengine, tuliweza kutuma nauli na bibi huyu alifunga safari kutoka kule Manyara akaja Mwanza, na leo ni takriban tunakwenda miezi 2 sasa. Kidonda chake alivyokuja kilikuwa ni kidonda kinachotisha, lakini kwa sasa ni kidonda kinacholeta matumaini. Niko naye na tunajiandaa kurudi Dosidosi. Bibi, asalamu alaikum. Umeamkaje leo?
Si jambo bwana. Nashukuru dokta wangu. Nashukuru. Natoa furaha kubwa kwako na kuombea dua. Mwenyezi Mungu akujalie, akuzidishia baraka kwa wingi. Mungu akuzidishia baraka kwa imani yako. Eh? Unanitunza kama mama yako, unanitunza kama bibi yako. Nashukuru sana. Umenipokea kwa mikono miwili na mpaka leo. Nashukuru sana. Mungu atakupa baraka, atakuzidishia umri, uzidi kuendelea, uzidi kuja kutunza na vizazi vingine. Nakushukuru sana.
Bibi, ndio maana sitaki kuongea na wewe, unanitoaga machozi bana. Bibi, yani mimi nikiongea na wewe unanitoaga machozi kwa sababu baraka zako zinakuwaga ni nyingi na unaongeaga na sauti ambayo inasababisha kila mtu alie. Bibi, ulitoka Manyara Dosidosi. Baada ya sisi kukuona tumekaa na wewe kwa muda mrefu na sasa tunaelekea ukingoni, maumivu yameisha, kidonda kinaendelea vizuri na ukweli wewe ni mama ambaye huna usumbufu. Ni mama ambaye kila unachofanyiwa unashukuru. Ni mama ambaye una uvumilivu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa hiyo roho, aendelee kukupa huo moyo wa kuvumilia, kwa sababu sio kwamba kila kitu tunachofanya kwako ni kizuri. Yawezekana kuna vingine tunakosea, lakini wewe unashukuru tu, unashukuru tu. Sio watu wote wa hivi bibi. Ehe, unamwambia nini watu wa Dosidosi?
Kwa hivyo nawatolea imani sana watu wa Dosidosi na muamini sana kwamba ndugu yenu anatibiwa kwa vizuri, hamna wasiwasi. Na hivi sasa niko tayari sana, pengine wiki inakuja naweza kuruhusiwa na dokta wangu, na tumekuja na dokta wangu kwa mapendo alinipenda, sijapata kuona kupendwa kama hivi. Dokta huyu ananipenda kupita kiasi, nguo ananinunulia, viatu ananinunulia, kulala nalala vizuri, ananitunza, chakula, malezi vizuri, uji ile ya watoto Ya lisha ananipa. Mwili wangu ni miwili, sio sawasawa ile niliyokwenda nayo solini ninakwenda. Yaani nimekaa kama mtoto wa kizungu, ananilea. Ili ingekuwa hata binadamu angekuwa na bebwa kama mtoto, angekuwa labda ningekuwa na shinda katika mwili wako, lakini Mwenyezi Mungu atamjalia mtoto huyu. Nashukuru dokta wangu, Mungu amjalie, amzidishie baraka.
Asante.
Kwa hivyo naomba Mungu amzidishie baraka kwa imani, baraka zote, hata akienda barabarani akute mfuko la hela tena, nampa baraka nyingi.
Ah, baraka za bibi jamani.
Sina kitu cha
Nikienda barabarani nikutane na mfuko wa hela.
na nimefika njia nyumbani, kanipokea na mikono miwili, na Mungu amjalie kwa imani yake, kanihudumie mwanangu.
Kidonda kinaendeleaje?
Kidonda kimeendelea vizuri, nashukuru sana, nashukuru.
Ile kukata tamaa haipo tena.
Ile kukata tamaa haina.
Ile kuona kwamba utakufa haipo tena. Sasa hivi wewe ni mzima.
Kwa hivyo mimi namwombea dua tu dokta wangu, Mungu amjalie, amuondolee maradhi, amuondolee mabalaa ya duniani, ili amjalie imani. Kwa hivyo na imani kubwa sana, Mungu amjalie, namwombea dua ili sina cha kumpa, ili Mwenyezi Mungu atampa fungu lake ya
Amin bibi, amin, amin, amin.
Alhamdulillah.
Ukweli bibi alivyokuja, alikuja kidonda chake kilikuwa kinatisha, lakini pia achana na kidonda kutisha, alikuwa na maumivu makali sana. Kwa hiyo kilichotokea kwenye kidonda chake ni kwamba zile habu ambazo tunamhudumia nazo bibi, anazokunywa, tunazomsafishia, tunazoweka kwenye jicho, zimeondosha kwanza maumivu. Ikiwa hakina maumivu, unakitibu vizuri bila wasiwasi. Lakini mgonjwa anapokuwa na kidonda kina maumivu, hata kumsafisha. Nakumbuka niliwahi kusafisha wagonjwa wengi waliopita kwangu kipindi ambacho nikiwa nahudumia sana wagonjwa. Nimepita na wagonjwa wengi, nimepita na mgonjwa mmoja alikuwa anaitwa Sada. Sada alioza titi lake pamoja na mkono wote, lakini nilikuwa nikimsafisha Sada nampa kitambaa na king'ata kwa sababu ya yale maumivu. Ningekuwa nimepata hizi habo nisingeweza kumsafisha Sada akaumia vile. Yawezekana hata Mungu asingemchukua kwa sababu kilichofanya aondoke ni yale maumivu makali aliyokuwa anayapitia. Bibi hana maumivu na kidonda kilikuwa kina tobo kubwa, lakini sasa kimerudi, nyama inaonekana vizuri na bibi anaendelea vizuri. Hata nikimchukua leo nikamrudisha kule alikotoka, nina imani 90% bibi huyu atasurvive, kwa sababu ataendelea kutumia dawa, ataendelea kuwekwa dawa kwenye jicho na ataendelea vizuri. Haijalishi ni nesi, haijalishi ni nani, mtu yeyote ana uwezo wa kukisafisha kidonda cha bibi na kuweka dawa na kuendelea kunywa dawa. Bibi, nakushukuru sana.
Mimi nakushukuru Mwenyezi Mungu akujalie.
Nakushukuru sana. Kidonda ukifanya hivi, kuna kitu unasikia?
Hivi sasa hakuna.
Ah, huyu ni bibi.
Hivi sasa.
Huyu ni mama.
Hivi sasa hata hivi hata angalau sijioni.
Huyu ni mzima.
Naona sawa. Natumaini. Natumaini kusema kwamba niko nimepona. Nimepona.
Kwa sababu hakuna tena yale maumivu.
Hakuna. Hata wiki inakuja pengine ninaweza kukata wiki yakapanga pengine hizo mbili ya tatu yakawa mregezo wa kunywa.
Mbili. Basi watu wa Dosidosi tusubirini, tunarudi na bibi hivi karibuni.
Nashukuru.
Nasikia shoga yangu.
Mimi ni kuwapa tumaini kusema kwamba mgonjwa mtu imara, mgonjwa wenyu nitolee shukurani. Na
Wale wagonjwa wengine unaonaje?
wale wengine hawa hapa nyumbani nao shwari shwari, Mungu anawajalia.
Shwari.
We dua zako vizuri,
Amina.
dua zako yako
Amina. Asante sana. Bibi anapenda kunibusu, anapenda kunishika, ananiombea dua, ananiita dokta wangu, akiniona dokta.
na halafu
Bibi ameshakuwa rafiki wa kila mtu. Yaani usipokuwa rafiki na huyu mama una matatizo, sio bure.
mimi hata nikienda nyumbani dokta, we niende nyumbani
We nikija Dosidosi unanipikia nini kule?
unipe kule, naenda kupikia ugali
Na nini? Na kuku.
kuku na kuku.
Hauna kuku?
Kwanza naomba siku nikienda naenda kununulia mboga, nenda nayo.
Ninakununulia mboga na kununulia simu. Sawa eh?
Kwa hivyo nashukuru.
Nitakununulia simu, nitakununulia kanzu ya mzee.
Sasa sikiliza, hii kanzu ni kwamba yule naye anasukura, unamkuta we kwenda mkuta ana shukurani.
Yaani kanzu nitakuja nayo kesho, uitunze kabisa.
Sasa hii kanzu, ngoja nikwambie, kanzu hii uwe nayo, unasikia, uwe nayo ili unakwenda sasa. Ukifika namwambia babu, nimekupa zawadi, nikupa zawadi ili zile dua akuombee, akuombee.
Zawadi. Amina.
Unafika babu, alhamdulillah, babu nimekuletea zawadi. Kitu anaitwa Mwe Kirangiro.
Anaitwa nani? Mwe Kirangiro. Mwe Kirangiro tunakuja.
Sasa